Serikali ya umoja wa kitaifa haujaja, hakuna tofauti baina ya vyama viwili sana. Utakuta mmoja anashinda kwa asilimia 49, mwingine anashinda kwa asilimia 51. Kwa hivyo ukichukua hizo asilimia na ukatizama population ya wananchi, si kubwa, tofauti si kubwa sana. Mtu anaweza kushinda kwa kura 20,000 na kura 20,000 sio nyingi. Shein alishinda kwa kura nafikiri 1,600 mwaka 2010. Kwa hivyo this is nothing. Kwa bahati mbaya kwenye nchi zilizokuwa na utamaduni wa demokrasia utakuta kwamba mtu anoshinda anayemheshimu yule aloshindwa, kwa sababu anaelewa kwamba actually aloshindwa hajashindwa sana na anawakilisha wananchi wengi sana, na kwa hivyo lazima maoni yake na maoni ya chama chake yapewe serious consideration, kwa sababu ni chama kilokuwa kinawakilisha watu wengi. Na asilimia 49 ya population ya wapiga kura ni watu wengi sana. Huwezi kusema utawapuuza tu, hususan ukikuta kwamba baraza la wawakilishi ni nusu binusu, na the only way tuseme CCM inapata majority ni kwa viti 10 vya rais, ndio CCM inapata ile majority, simple majority ya parliament, ya baraza la wawakilishi. Kwa hivyo ukikuta hivyo, lazima kuwe na consideration za upande mwingine, na lazima ufanye kazi na upande mwingine. Lakini unfortunately tukawa hatufanyi hivyo Zanzibar. CCM walikuwa hawafanyi hivyo. Kwa hivyo tukaona ikaja hii idea kwamba wacha basi tuweke mfumo wa kulazimisha vyama viwili vikubwa vinopata nini inaitwa kura nyingi, lazima vifanye kazi pamoja. Ndio ukaja huu mfumo wa GNU. Sasa wananchi waliupenda kwa sababu, na waliupigia kura kwa sababu waliona kwamba kila mtu atawakilishwa. Unfortunately haujafanya kazi kama tungevyopenda ufanye kazi, na aim yake ilikuwa kujenga trust baina ya CCM na wapinzani, lakini kwa bahati mbaya tumepitia mambo mengine magumu sana. Kama mwaka 2015 tumepitia serikali iliyokuwa haina actually credibility yoyote kwa mujibu wa katiba, ilikuwa haiko pale kwa mujibu wa katiba, na ilikuwa tumepitia mambo mengi sana. Sasa sio na mambo mabaya. Sasa kweli tumejenga taifa moja. Mimi ninavyoona, energy ya kujenga taifa moja linatoka zaidi upande wa wapinzani wanajaribu kuliko upande wa CCM. Kwa bahati mbaya, kwa sababu CCM ndio wanashika mpini, na wakiamua kukata wanawakata wenzao vibaya sana, wanaumiza wenzao vibaya sana. And wenzao wanabidi wajaribu kucomply ili kuingia kwenye system ya kushare power, share power sharing. Lakini system ya power sharing kwa CCM is a very uncomfortable system. Hawaipendi kabisa. They don't feel secure kwenye system ya power sharing. Kwa nini? Lazima turudi kwenye historia ya CCM. CCM haijaundwa ili ipower share. CCM iliundwa iwe juu ya Tanzania, iwe ishike hatamu, we call it, eh?
Hatamu, yes, kushika hatamu.
Ishike hatamu, iwe juu ya kila kitu, iwe juu ya Tanzania. Kwa hivyo it is very difficult kuchukua political party iliyokuwa juu ya nchi, ilishika hatamu, we convince kwamba it's now time ku share power. Hawataki kabisa. Na utawasikia sisi hatujaingia kwenye madaraka kwa kura, na hatuwezi Hatutoki kwa karatasi, kwa sababu ni kweli hawajaingia kwa karatasi, waliingia kwa ubabe hapa ikawa formed wakaingia kwa ubabe pia. So basically swali ni hili: how do we convince chama kilokuwa kimeundwa for the purpose of tena hakijaundwa for the purpose of leading us, kimeundwa ili kitutawale. Unajua kuna tofauti baina ya kulead na kuwa sovereign. CCM imeundwa iwe sovereign, sovereignty ya Tanzania iwe kwenye mikono yao. Sasa how do you convince these people kwamba they're not sovereign? It's the people of the United Republic of Tanzania who are sovereign. How do you advise these people this? Kwamba you're not sovereign, we are sovereign and you are employed by us. You have to come to us. Lazima mje kwetu sisi. How do you convince these people? Difficult. Na unfortunately Watanzania ni watu waliokuwa very docile. Sijui kwa Kiswahili what the word docile is.
Wapole.
Wapole. So unakuta kwamba sikiliza Maria, unajua kwenye nchi yoyote duniani kilichotokea Dar es Salaam, hakuna maji, watu mishahara, kuna inflation, kuna inflationary pressures, mishahara haijapanda, lakini na watu wanatumia pesa waliokuwa hawana kununua maji, very expensive.
Ndio.
Mi mwenyewe nimenunua maji bauza mbili kwenye wiki mbili, nimetumia 500,000. This is incredible. It's unajua triple the amount that water would normally cost me. Sasa imagine mara tatu, maybe, no, maybe even mara nne ya bei ya maji kawaida.
Mara tatu, mara tatu ya bei ya kawa.
Sasa you can imagine mtu maskini wa Mungu, mshahara wake mdogo, lazima anunue maji, ananunua maji 3, 4, 5 times kuliko kawaida yake, lakini unasikia no complaints, no complaints, watu wanaendelea tu. When you look at a country like that, na maji ni uhai, ukitizama watu wa aina hiyo unajua kwamba there's something wrong, kwa sababu mtu yuko tayari akae kimya tu, asilalamika, anaendelea na maisha, lakini hapati maji. Can you imagine? Mi najua Ulaya ingetokea hivyo, oh my goodness, watu wange demonstrate kwa sababu kuna pressure kwenye maisha, economic pressure, kuna economic pressure, lakini hawa watu kuna pressure ya kiuchumi.
Ndio. Presha ya kiuchumi.
Hawa watu they don't mind, bado wanapiga makofi, wanafurahi.
Hawataki kukasirika sana.
So of course, but this is a problem. Lakini alafu unakuta hapo hapo unakuta kuna watu wengine hawapendi kabisa, okay? Na wanapata hasira na wanataka ku create Tanzania tofauti. Sasa hawa watu wanataka ku create Tanzania tofauti, it is very easy kuwa attack, very easy. Wanakuwa attacked, wana CCM wanawaattack, wanawaburuza, wanawashambulia, wanawaburuza, wanawaumiza, wanawafunga, wanatumia jela za wananchi kuwafunga, na watu wanakaa kimya.
Washambulia.
It's very easy kuattack kwa sababu watu wanakaa kimya kwenye nchi. Sasa of course kama mtu anakosa maji, maji na maji ni uhai, na bado anakaa kimya, you think huyu mtu atadefend kitu kama demokrasia? Never. It's not gonna happen, Maria. It's not gonna happen. And so what happens is una cause division kwenye society kwa sababu wako wale waliokuwa wanataka maisha tofauti wanakuwa attacked unnecessarily, na wale wana kuwa na hasira, upande huu wanawataka, wanawapiga. Sasa ndo unakuta kwamba in the end symbol ya CCM to a certain sector of society haina maana yoyote isipokuwa maana ya oppression. Umenielewa?
Ukandamizaji. Ndio,
Ukandamizaji, kwa sababu the general public are ignoring this. Au they're not ignoring it, but they're too docile to kufanya CCM waogope. Unajua, tujiulize, what is it that, ni nini kinachofanya politicians wajiregulate, waji self-regulate? Politicians wanaji self-regulate kukiwa na public pressure, lakini Tanzania public pressure is limited. Mtu hana maji, hana maji. Imagine mtu hana maji, Maria,
ndio.
na halalamiki. Maji, maji ni uhai. Mtu anauziwa maji ya chumvi kukoga, halalamiki. Anapikia maji ya chumvi, halalamiki. This to me was something that nimekaa nimetizama, I thought we have a long way to go. If these people cannot fight for their right to life, which is water, for their right to life, Maria, they will never fight for an idea, for an ideal. If they cannot stand up, yeah, if they cannot stand up for haki ya kuishi.
An ideal, yeah. Wazo. Ndio,
Unajua maji ni haki ya kuishi, kwa sababu mtu akikukatia maji yako, especially kwenye city kama Dar es Salaam, you're dead.
ndio.
Bora kukatia umeme, maji. These people, if they cannot stand up for their right to life, that you think they're going to stand up for a right to an ideal? So as a result, wachache waliokuwa wanaweza kusimamia ideals kama demokrasia, kama haki, kama utawala bora, utawala ya sheria.
Misingi.
The few of us who can stand up to that, you know what happens to us? We get eaten alive
Ndio,
because the masses are too docile. So then the question is, the few of us who stand up to these things, we get angry kwa sababu tunaona CCM kama symbol ya oppression. Umenielewa, eh? Inakuwa symbol of oppression, inakuwa symbol of oppression.
ndio, ndio.
And this is a big problem. So mimi nikimwona Chacha alivyosema hataki kuiona ile shati la CCM, I don't blame him. Siwezi kumblame. Siwezi kumblame kwa sababu zile rangi kwake yeye ni symbol ya oppression. It's a symbol of oppression. It's not a symbol of hope.
Alama ya ukandamizaji. Ndio,
Ni alama ya ukandamizaji. Sio alama ya hope, ni alama ya ukandamizaji. Tukumbuke walopitia familia ya Chacha, ya kina Heche, wamepitia mengi, eh? Kaka yao kapigwa kisu jela, kapigwa kisu jela just like that. Alikuwa awe, unajua ukienda jela, the police are not supposed to knife you.
ndio, ndio,
You're supposed to be in a safe place mpaka upelekwe mahakamani. Eh? Ukienda polisi wanampiga kisu, polisi anampiga kisu mtu and nothing happens, Maria, nothing happens. Oppression. Sasa trauma hiyo, mimi siko surprised kwamba nani Chacha alivyoona ile uniform ya CCM akamwambia, "Not in my house, sitaki," kwa sababu kawa triggered. Ile ni trauma kwake yeye, right? Halafu watu wanasema, kuna watu wanasema, wewe shangazi, nilivyosema sikilizeni, he has every right, hana, sio lazim, halazimiki kwamba mtu akiingia kwake Lazima anovaa uniform ya CCM lazima amkaribishe. Hana ulazima huu. That is his home. Sio lazima. Kama hataki mtu alovaa uniform ya CCM kuingia kwake, hana lazima kumkaribisha. This, let's make it clear. Na trauma waliopata Wapemba walifanya hivyo hivyo, wakawa hawataki. Ukiingia kwenye basi au sijui daladala, mtu wa CCM kaingia kwenye daladala kavaa uniform ya CCM, wote wanashuka, hawataki. Kwa sababu kwa wao so wanashuka na Maria, wanashuka wote, wanashuka au hawapandi, umeelewa?
Eh? Wanashuka kabisa.
Sasa in the end wale mwenye basi hataki mtu aingie kwenye basi na uniform ya CCM kwa sababu anakosa kula, anakosa nauli, hakuna mtu anataka kupanda nao kwa sababu ya trauma.
Ndio. Safi sana.
So kuna societies wanasuffer trauma, umeelewa? Trauma. And hii uniform ya CCM imekuwa symbol ya trauma for a lot of families, right? Kwa hivyo mimi mtu kuna afu nasikia watu wanasema hey, ingekuwa Chadema au ACT wamefanyiwa hivyo uniform yao, ungesema nini? Ungesema wewe si ungekuwa wa kwanza wa kusema? Unajua nini eh? ACT na Chadema wanafanyiwa kila siku ya Mungu, kila siku, na hawafanyiwi hivyo kwenye private homes za watu, kwenye nyumba binafsi za watu.
Ndio. Ndio.
Wanafanyiwa huu ukatili kwenye na kwenye mashirika ya umma, wakionyesha political affiliation iliyokuwa sio ya CCM, wanawafukuza kazi, wanatumia nafasi zao kama watu waliopewa dhamana kuendesha serikali kuwafukuza wenzao kazi, kuwafukuza watu wananchi kazi, kwa sababu wameamua kwamba wao ni wana ACT au wao ni wana Chadema. This is completely different. Tumeelewana eh? Na this kind of irresponsible conduct ina create mpasuko ndani ya society, kwa sababu whatever they say, hata kama watu hawatotoka nje, they're docile, hawatopigana, hawatokwenda, hawatoandamana, hawa watu wanahisia pia, sio marobots jamani, wana akili, wana hisia, wako docile, lakini wana akili na wana hisia zao na wana Wanabeba resentment, wanabeba hasira.
Ndio.
Unaweza kumwona mtu hatoandamana, hatolalamika, lakini atakaa pale kimoyomoyo ana hasira kwa sababu hajapata maji. Tumeelewana, Maria?
Ndiyo.
Yeah. So inakuwa resentment which is deep down inside, right? Na hiyo resentment ndiyo inapasua society. Ingekuwa Watanzania sio docile, CCM wasingefanya hivi vituko na tusingepasuka as a society. Lakini kwa sababu Tanzanians wako docile, CCM wanaendelea kuwa oppressive na wanaendelea kucreate mpasuko ndani ya society kwa sababu they're creating resentment. Resentment. Na kwa sababu mtu hawezi hata anaogopa kusimama kuandamana au kusema, ndo anaanza sasa kufanya vituko vya chini kwa chini. Akisikia mtu kama Pemba, CCM mtu wa CCM akifiwa na mama yake haendi kuzika kwa sababu you've disempowered them. So the only way they can express themselves is through mpasuko kama huo. And this is going to happen bara. That I can assure you. It's just a matter of time. Kwa sababu people are docile. People are docile. And it doesn't mean they don't feel those emotions. They feel those emotions, but they don't know how to express themselves. They're scared. Kuandamana. And so it keeps, instead of CCM who behave properly, they keep heightening the bad behavior. And this will create more and more resentment, and there will be divisions in the society. That's my conclusion.
Ndiyo, ndiyo,
Generally, when I have to say this, when I analyze, nikikaa nikianalyze these situations, I've generally been proven right.
ndiyo.
So
Mm.
whether they like me, they don't like me, wananiona mimi adui wa serikali yao, I don't care.
Eh,
I have been proven right.
ndiyo.
And I've generally been proven right on all the things I've analyzed. So it's up to them. They can sit there and hate me and think I'm adui wao, whatever they want to say, or they can take what I say seriously and say, look, we need to really take a good look at what we're doing. Na tujaribu kuiweka Tanzania kwanza, na tujaribu kuregulate behavior zetu ili tusipasue hii nchi. I really suggest they do that.